Kikosi cha Ruvu JKT kinachomiliki uwanja wa JKT Ruvu Mlandizi Kibaha Vijijini mkoani Pwani kinaendelea na ujenzi wa uwanja huo kwa kuzungushia ukuta wa tofali ili uweze kutumika kwenye ligi inayoendelea. Hayo yamebainishwa na mkuu wa kikosi hicho Luteni Kanali Alex Malenda wakati anazungumza na waandishi wa habari kwenye eneo la ujenzi huo, ambapo amesema mpaka ifikapo Septemba 25 mwaka huu uwanja huo utaanza kutumika kwenye michezo hiyo.
Kanali Alex Thompson Malenda ni kamanda kikosi wa kikosi cha 832 au maarufu inaitwa Ruvu JKT. Niko hapa kwa ajili ya ukaguzi wa uwanja wa Mabatini ambao tumeanza ujenzi wake ambao tunatarajia kukamilisha tarehe 25 mwezi Septemba. Katika ligi itaendelea sasa. Kwa hiyo hadi sasa tuko kama kwenye asilimia kwenye 45 ya ujenzi wa uwanja mzima kwa maana ya ukuta. Matarajio ni kumaliza ifikapo kwenye tarehe 25, yani mwezi huu mwishoni, kwa sababu matirio yapo na tunaendelea kushirikisha wadau mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwanja huu unakamilika na mechi mbalimbali za msimu huu za nyumbani ziweze kuchezwa hapa. Wapenzi wa michezo tunaomba waendelee kusapoti kwa maana ya ujenzi pia na kuisapoti timu yetu. Wadau wa Ruvu na sehemu mbalimbali ndani ya nchi hii waendelee kutusapoti ili timu yetu iweze kufanya vizuri, pia na uwanja wetu waendelee kutuchangia. Hasa kuzingatia kwamba tarehe 5 mwezi huu Septemba ni siku ambayo kuna vijana wa mujibu wa sheria wana pass out. Kwa hiyo siku hiyo tumeiweka maalum kwa ajili ya wadau mbalimbali kuchangia ili kuweza kukamilisha ujenzi wa uwanja huu kama tunavyotarajia.
Kwa upande wake, mmoja wa wadau wa timu ya Ruvu Shooting aliyejitambulisha kwa jina la Mohamed Seif amesema kuwa ameridhishwa na ujenzi huo, huku akiwa na imani kwamba ifikapo mchezo mzunguko wa 4 watautumia uwanja huo kwa ajili ya ligi hiyo, huku akiwaomba wadau mbalimbali kujitokeza kuisapoti Ruvu Shooting.
Kwa wingi kuisapoti timu yao ya Mlandizi. Nifaa kuona vilabu vinapokuja hapa vinafaidika kufanya biashara, wenye mahoteli na sisi wenyewe tunafaidika kwenye timu yetu kuja kuishangilia kwa nguvu, kuibaki hapa katika mkoa wetu wa Pwani. Itakuwa katika siku ya Alhamisi kwa sababu tuna sherehe hapa ndio katika uwanja huu, na atakuwa nadhani mgeni rasmi mkuu wa mkoa. Ndio. Sasa tutapokuja hapa ndio tutafahamishwa jinsi ya kuchangia uwanja huu ili uishi haraka.